Ukiona dalili kama hiyo, basi ujue huyo unayemfanyia hana hatia.
Hapana mganga. Ana hatia na ndio maana nimeamua kufanya hivi ili mradi kumkomesha.
Mizimu yangu mimi huwa haikosei, haijawahi kusema ulongo. Langalia hapa.
Nyanyuka.
Eh?
Nyanyuka.
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa kunielewa. Lakini pia ni kuahidi tu kwamba sitokuumiza. Na pia nataka nikuonyeshe sasa kiasi gani nakupenda.
Na yule naye vipi?
Achana naye bana.
Mimi nilikuwa naelekea shamba. Kwa hiyo tutaonana nikirudi.
Okay, bye.
Sawa.
Shoga yangu, hapa inabidi usiondoke. Nisubiri na mimi nichote tuondoke wote. Sawa. Ehe, alafu nimekumbuka. Leo si nimekutana na Gozi bana. Nusu aniharibie. Akuharibie vipi tena? Anajipya sasa. Yale yale mambo yake. Alikutana na mimi Kidukila nakupenda, nakupenda.
Wewe naye usimkubalie mwenzio.
Wewe naye staki.
Sekela, yule ni rafiki yako. Hivyo mimi naamini kama unaweza ukazungumza naye vizuri, hawezi akashindwa kukuelewa.
Nimezungumza naye mara kadhaa, lakini kwa jinsi ambavyo anaonekana sidhani kama anaweza kukuelewa. Kwa nini usikate tamaa kuliko kuendelea kumfuatilia mtu ambaye huna hata matumaini naye?
Nilitamani iwe hivyo, lakini kinachonisukuma hapa sio mimi, ni moyo. Lakini hata hivyo mimi nashukuru kwa msaada wako. Ninaenda.
Aya, sawa.
Mpenzi wangu, barafu wa moyo wangu, wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Nilihisi uwepo wako ukiwa karibu yangu. Bila shaka wewe ni malkia wangu. Nakupenda sana Suzi.
Kitufe. Kitufe mpenzi wangu, umeniacha ndani muda mrefu, kaniambia kuwa utarudi, lakini nashangaa kuona kimya. Na huyu pia ni nani?
Nakupenda sana Kidukila. Akili na mawazo yangu vyote vimekuwa vikikufikiria wewe. Wewe ndio aina ya mwanamke ambaye mimi namuhitaji. Tafadhali naomba nipatie nafasi ili niweze kuwa na wewe.
Una wazimu eh?
Unajua muda mrefu tangu tumefika hapa na uliniambia kwamba unahitaji kuzungumza na mimi, lakini cha kushangaza muda wote huo hakuna chochote unachokisema. Hebu niambie, ulikuwa unahitaji kuzungumza kitu gani?
Najua nimekusumbua sana. Nimekutukana na kukudhalilisha mbele za watu. Licha ya mapenzi yote ulionionyesha, hukuchoka wala hukukata tamaa pamoja na yote niliyokufanyia. Lakini bado sikutambua thamani ya mapenzi yako.
Sawa, pamoja na hayo yote lakini bado sijakuelewa unataka kusema kitu gani?
Nimekuja kwa ajili ya kutaka radhi. Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia.
Kidukila, mimi sijawahi kuwa na kinyongo na wewe. Na isitoshe, mimi nafahamu kwamba mapenzi ni hisia. Inawezekana mimi sikuwa chaguo la moyo wako, na ndio maana hata ukaenda kwa yule ambaye wewe moyo wako umemchagua. Kwa upande wangu, sioni kama una sababu ya kuniomba msamaha, kwa sababu umefanya kile moyo wako unataka. Mimi naona uko sawa tu.
Inawezekana nilikosea kufanya chaguo ambalo sio sahihi kwangu, lakini kwako nimeona kuna utofauti.
Unataka kuniambia umegundua nini kwangu?
Nimegundua wewe ni mwanaume sahihi kwangu.
Lakini haya mambo tangu yatokee ni muda mrefu sasa, na isitoshe mimi tayari.
Usiseme chochote. Naomba nikukabidhi moyo wangu.
Ningekuwa mimi Gozi, kitambo tu nishampelekea moto. Nalemba lemba. Si unasubiri nini mpaka sasa hivi?
Unajua unashindwa kuelewa kitu kimoja. Wakati mwingine nawaza labda hata vile alivyokuwa ananisumbua, inawezekana alikuwa anafanya haya yote kwa kutaka tu kujua labda kama naweza nikawa ni mtu sahihi kwake. Kwa hiyo nisimhukumu tu kwa hili.
Wewe. Haina hiyo. Yaani angekuwa anakupenda toka mwanzo, yule angekuwa amekukubalia. Nikwambie kitu, huyo kakidangisha huko kakidangisha, sasa hivi sasa nataka aje akufie wewe.
Gozi. Gozi mpenzi. Mbona sielewi? Gozi yuko wapi? Na inakuwaje unatokea ndani kwake? Kuna kipi kinachoendelea kati ya wewe na Gozi? Wewe kama nani mpaka unamuulizia Gozi? Sitaki kuamini kama Gozi ana thamani kiasi hicho kwa sasa. Ina maana umesahau? Sio wewe uliokuwa ukimdhalilisha na kumkebei mbele za watu. Najua nini unataka kukiongea. Alafu we kaka, mbona mgumu kuelewa? Mwanamke akikwambia kwamba sikupendi, sikutaki, mbona uelewi?
Alafu kitu kingine, labda tu nikwambie, nakuchukia. Sikupendi. Yaani kama ungekuwa unajua hata kunisimamisha usingekuwa unanisimamisha. Kingine, mimi sio wa hadhi yako. Katafute huko mitaani unaoendana nao. Hivi nikuulize tu swali. Unavyojiangalia wewe ni mwanaume wa hadhi yangu? Nakuuliza wewe, unavyojiangalia unaendana na mimi?
Lakini simsikilize mwenzio.
Wewe naye acha kelele, hebu tuondoke.
Sio wewe. Na mpaka ikifikia hatua ukaniambia kama namtaka nibaki naye.
Hebu subiri kwanza.
Kidukila, kwa nini unamfanyia vile mwenzio? Unamdhalilisha, unamtukana mbele za watu. Na hata kama umpendi, bora tu mwambie ukweli kuliko unavyomfanyia. Mimi hata sijapenda.
Hivi Sekela, umenisimamisha hapa nikajua labda kuna kitu cha muhimu unataka kuniambia. Kumbe unaniambia huo upuuzi wako. Alafu kitu kingine, nimseme mbele za watu, nimseme tukiwa wote, nimtukane, wewe inakuuma nini? Au unamtaka yule? Sasa nikwambie kitu. Kama unamtaka kuwa naye wewe.
Mimi ndo nishabaki naye na ndo tayari nishaingia ndani ya mjengo. Haujaipenda hiyo.
Umeona nilichokwambia?
Kidukila binti yangu, mbona unaonekana hauko sawa? Kuna matatizo gani?
Hapana bibi, mbona mimi niko sawa tu.
Baba yako alinikabidhi wewe ukiwa mdogo sana. Umelelewa na kukua katika mikono yangu. Hivyo basi, nafahamu ukiwa uko sawa na pia nakufahamu ukiwa hauko sawa. Najua unasumbuliwa na mapenzi.
Umejuaje bibi?
Unaweza kuwashinda maadui zako na kutimiza hiyo haja ya moyo wako endapo tu utakubali nikusaidie.
Sawa bibi, mimi niko tayari.
Umeshakuwa mwanachama sasa. Hivyo sasa wewe ni miongoni mwetu. Baba yako alitaka nikurithishe mikoba hii kabla hajafa, ila muda ulikuwa haujafika. Ila sasa ndio muda sahihi. Baba yako alikuwa ni mtu mwenye nguvu tena hatari. Hivyo basi na wewe unapaswa kuwa na nguvu kama baba yako. Ili kukamilisha nguvu zako, unatakiwa kutoa sadaka, sadaka ya damu.
Damu ya mnyama gani? Kuku, mbuzi, kondoo au ng'ombe?
Ng'ombe mwenye miguu miwili.
Ng'ombe mwenye miguu miwili? Katika maisha yangu sijawahi ona kiumbe wa namna hiyo. Labda awe kilema.
Bado mtoto mdogo, ila utanielewa. Inatakiwa damu ya binadamu.
Bibi, unamaanisha kwamba niue mtu?
Ili upate hizo nguvu na uweze kuwashinda maadui zako, inatakiwa sadaka ya damu.
Lakini bibi, mimi siwezi kufanya hivyo.
Utaweza.
Siwezi bibi.
Utaweza.
Siwezi.
Utaweza.
Siwezi.
Vipi?
Ndoto bibi. Eti nimeota eti.
Hicho ulichokiota ndicho kilichotokea. Umeshaupokea mkoba. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwetu.
Lakini bibi, ni mara ngapi mimi nakwambia sitaki kujiingiza kwenye huo uchawi wako.
Hizo ngonjera zako hazitakusaidia chochote. Kilichobaki ni wewe kuutumikia huo mkoba.
Naiona hatari inaingia katika familia yetu.
Hatari?
Ndiyo, kuna vita, tena vita ya mapenzi. Kama unavyojua, tumezaliwa wawili tu katika familia yetu, na wewe ni dada yangu wa pekee. Hivyo sitamani kukupoteza katika mboni ya macho yangu.
Lakini kaka, uliniita kwamba tuje tuzungumze, lakini nashangaa mpaka sasa umekuwa ni mtu wa kunizungusha tu. Hebu niweke wazi, kuna kitu gani?
Kuna mtu anakufuatilia kwa ubaya, wewe na huyo mwenzi wako.
Kuna mtu anakufuatilia kwa ubaya? Ni nani huyo na kwa nini?
Sioni kama kuna sababu ya kufahamu dada yangu, ila usijali, nitakusaidia.
Kwa hiyo amekuambia kwamba anahusika na hilo ni nani?
Hapana, hajaniambia. Maana hata kwenye maongezi yake alikuwa anaongea kimafumbo sana. Ila aliniambia kwamba atatusaidia.
Sawa.
Okay. Kidukila, kwa nini hutaki kutumikia mkoba niliokupa? Unataka kuniangamiza?
Bibi, hivi unajua unanichanganya. Uliniahidi kwamba utanisaidia kuwakomesha maadui zangu na kutimiza haja ya moyo wangu. Cha ajabu unakuja kunikabidhi mikoba ambayo sielewi hata kazi yake ni nini.
Katika huo mkoba unaweza kutimiza haja zako zote unazozihitaji.
Ah, bibi, mi siwezi bana. Naona tu unanichanganya na hayo mambo yako.
Utaelewa tu.
Umeshindwa kutoa sadaka kwa wakati na kuahidi kwamba utamleta mjukuu wako ndio awe mrithi wa kutoa sadaka zako. Muda unakwenda, wakati unazidi kusogea na hakuna kinachoendelea. Sasa basi, kama utachelewa kutoa sadaka kwa wakati, tutakutafuna wewe.
Lakini naomba mniongezee siku ili
Umeshachelewa. Vipi Kidu rafiki yangu? Mbona upo hivyo? Unamfikiria bibi yako ni?
Unamaanisha nini kusema namfikiria bibi?
Hamna bwana. Au unamfikiria Sekela na Gozi? Leo umezidi kuwa mpole. Vita na machaguo hayo mawili, kukata tamaa au kupambana ushinde.
Laiti kama ningekuwa mimi nafanyiwa mambo haya, ningewakatakata vipande na nikaila nyama yao. Lakini shoga yangu, umezidi kupoza kama mlenda, yani umepooza kama mlenda uliokosa chumvi. Unafanyiwa vitu kama hivi, umekaa tu. Shauri yako, mi naenda, zidi kutesa nafsi yako.
Usijali bibi, utapona, sawa?
Siwezi kupona kwa sababu unayesababisha yote haya ni wewe.
Mimi ndo naisababisha. Kivipi bibi?
Haya mambo huwa yana miko na taratibu zake. Hivyo basi, unaposhindwa kuutumikia ule mkoba, unaniponza,
Kwa hiyo bibi, nikikubali kuutumikia huo mkoba utapona?
itakuwa ahueni. Leo nimekuja kumtambulisha mjukuu wangu rasmi, kwa kuwa amekubali kuutumikia mkoba. Yeye sasa ni mmoja wetu, amekuwa mwanachama. Kwa kuwa umenifurahisha, kazi niliyokutuma iliyokuwa uifanye wewe, sasa ninaenda kuifanya mwenyewe. Ninakwenda kuwaletea nyama.
Bibi, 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 umepatwa na nini? Bibi, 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 bibi!
Nilitaka niondoke lakini sina. Mnapendana wenyewe eh? Yaani mtaachana tu. Asa wewe, yaani wewe uliokosa aibu wewe, mnakaa njiani hata haya muoni, watu wanapita, mnakaa nyoko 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 nyoko. Sikiza nikwambie kitu, kama hatutawafanyia chochote nyinyi, kitu chochote ambacho tunachokijua sisi, hii ardhi itoboke. Nyimbo mnakosa aibu eh? Yaani hata haya hamuoni, mpo njiani, barabarani, hadharani. Sasa sikiliza, mimi ndo naondoka na hiki nilichokiongea hiki nilichokisema ndicho kitakachotendeka. Pole Kibukila, na kuona bado haupo sawa.
Na yule mpuuzi nimekutana naye leo. Kwa maneno niliyompa lazima akakae tafakari. Na sihitaji tuishie maneno tu, tufanye na vitendo.
Kwege, tunawezaje kufanya hivyo? Mbele ya macho yako ulishuhudia bibi yangu nikimpoteza. Alikuwa ni mkuu na ana nguvu kuliko sisi. Unafikiri itakuwaje?
Mimi unayoniona hapa, nilishampoteza baba yangu kwenye mazingira kama hayo. Lakini tunaniona bado nipo na bado naendelea kupambana. Hii kazi yetu kama jeshi hautakiwi kuacha mpaka ufie vitani.
Kidukila, ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka uyafanye yote hayo?
Naomba unisamehe sana Gozi. Najua nimekukosea. Nilichotaka kukifanya hakifai kwa binadamu yoyote, hata mbele za Mungu pia. Sikupaswa kulipa kisasi hiki cha mapenzi, ingali mimi ndiye nilianza kusababisha maumivu upande wako. Najua mimi ni mtu wa kufa tu. Naomba unisamehe sana ili niweze kuwa huru.